Mdogo wangu, je, unaferi sana? Yaani sasa hivi mdogo wangu yani hautulii, yani mara upo kwa Juma, kwa Mama Amina, upo kwa Kichogo, kwa Matayo. Mbona hutulii mdogo wangu? Eh? Ushachovya sasa tayari. Unajikuta mtu mzima.
Maisha ni kuenjoy bro. Wanawake ndo furaha dunia. Eh? So unakuja hapa unaita sana about round. Wewe unafikiri bila wanawake ungeishi?
Wewe usiniambie kama hivyo mdogo wangu hii. Eti maisha ni wanawake.
Yeah, wewe unataka kuniambia hapo una dem?
Sawa.
Sasa wewe endelea hivyo hivyo kwa sababu au mademu ambao unaanza nao bado ni wadogo na wana wazazi wao ambao wanawaendesha. Sasa siku ukiuponza ndio utajua wakubwa wanakwambia nini.
Ikamatwa na hiyo mipango ya Mungu inaweza katokea kabla hata kama sijafanya hivyo.
Mimi nishawaambia Kichogo, acha kujifananisha na sisi.
Hapo wewe usinipe hilo jina Kichogo. Kichogo ndo nini? Mimi na kichogo hapo. Wewe una.
Basi sawa. Wewe endelea tu.
Lakini ndo naanza. Nyenye si mlianza hivi hivi jamani. Au hujasikia nyimbo ya Mbosso? Hisia na bale vimesha anza kwangu.
Ramoni Paraka.
Oh, maisha ya mtaa, kila mtu na stori yake.
Unajua nini mwanetu? Yaani katika maisha hakuna kuchagua kazi.
Yeah, ni kweli mwanangu unachokizungumza. Maana kwenye maisha haya uchague kazi, utakuwa unazingua.
Si unajua kuna demu fulani hivi anaitwa Saya, unampata?
Saya namjua.
Lazima awe wangu. Yaani nitafanya vyovyote vile, lazima awe wangu.
Yaani naona mtaka Saya, na hapo utakuwa unakosea. Kwa sababu hata Max anampenda sana yule demu. Ukizingatia Max ni mwanetu. Yaani ni familia. Sasa ukiwa unafanya hivyo utakosea.
Kwa hiyo wewe uko upande wangu au uko upande wa Max?
Hizo langu wewe mwanangu, wewe ni malaya. Yaani wewe ni malaya. Yaani uliziki. Unajua kwamba uliziki? Wewe utakuwa unakosea. Wewe mwachie msela hapo fresh hapa I like.
Huruma sio malezi mwanangu.
Wewe kaa hivyo hivyo, huruma sio malezi. Alafu one day utakuja ujue ni nini kitakutokea. Kwa sababu unapomjua Max akukute kwenye anga zake. Mbona utaelewa?
Kwani wewe vipi? Maana unakuja kuja tu bila taarifa.
Sasa Odo, mimi nikija bila taarifa kuna shida gani?
Hapa ni nyumbani kwako?
Sikia nikwambie, sawa? Wewe mwenyewe unaelewa. Mimi nimekuja tukafanya mazingira yetu tuka. Sasa kuna kitu ambacho kilemba kwa watu tuanze kuongea kitu.
Wewe ulisikia wapi kuna mapenzi bila pesa?
Kwa hiyo kusema kwamba unanikazia, si ndio?
Kwa hiyo ulitakaje labda?
Sasa wewe unapokuja sometimes unakuwa na shida zako, afu mimi nakutatulia fresh, siulizi kitu chochote, si ndio? Leo nimekuja tu na shida zangu mwenyewe, unaanza kunitolea nje.
Pesa kwanza, mambo mengine baadaye.
Haina noma, mimi naondoka. Si umenitolea nje. Ila lakini kwenye shida zako yani ukija ni fresh, si ndio? Ah, baridi.
Na bado.
Lakini haya.
Max.
Siku.
Salama tu, sio wewe.
Haonekani sasa hivi umepotea.
Amna, kwa kweli mimi nipo, lakini changamoto nyingi za mtaani za kutafuta ndio maana tunakuwa tuko busy. Ila tukipata na wasaa wakati ndio kama hivi tunaonana.
Ila unaonekana kama haupo sawa. Una tatizo gani?
Uko sahihi, sipo sawa. Ni yule anayesababisha haya ni rafiki yako Saya. Kwa sababu unajua Saya mimi nampenda sana. Lakini changamoto imekuwa ni kumfikishia ujumbe kwa maneno. Lakini vitendo vyote mimi Saya namuonyesha. Sasa kipi ambacho kinamfanya asijue kuwa mimi nampenda?
Sasa ina haja gani ya kuendelea kuumia? Si mwambie ukweli tu.
Kwa kweli kwa sasa nahisi kama muda bado wa kumface. Ila nadhani muda ukifika nitamwambia tu.
Aya. Ulikuwa unaelekea huko?
Naenda.
Hata na mimi pia nilikuwa naenda huko huko. Kwa hiyo tunaweza tukaenda pamoja.
Sawa tu.
Chati. Naomba uniambie ukweli. Sana mtu mwingine au la?
Mimi sijui. Kwani kuna nini?
Hamna kitu, ila kuna vitu unasikia kuhusu Saya. Ila sina uhakika sana. Unajua nyinyi binadamu mnachanganya sana. Huku nasikia hiki, huku nasikia hiki, na wewe tena kuja kukuuliza unasema hujui. Nielewe wapi sasa? Eh? Chati, mimi sana nampenda. Nipo tayari kutoa uhai wa mtu kisa Saya, sawa? Alafu dunia itambui maisha kweli. Oa mimi naumia. Chati, mimi naumia kinoma mwanangu. Alafu dakika za mwisho mnakuja mnachukulia poa. Wewe mtu wake karibu afu nakuja kukuuliza unasema hujui. Hujui vipi sasa? Mimi napagaa. Ah. Naomba uniambie ukweli. Sana mtu mwingine au la?
Sasa kwa hapo mimi siwezi kufuatilia mambo ya watu na mambo ya mtaani hapo unavyoyaona na kuyasikia siwezi kuyafuatilia.
Tulianza kama marafiki, tabasamu kila siku, mioyo safi. Lakini dunia ilibadilika ghafla, maneno ya watu yakaharibu kila nilikuamini bila shaka.
Samahani kwa kusimamisha barabarani. Unajua saa mimi kweli unanitesa. Nashindwa kulala kwa ajili yako. Kila nikiamka nakuona wewe uko karibu yangu saa. Mimi sana nakupenda na kuhitaji. Alafu chingine, achana kile kidudu mtu ambacho kinajiita Max. Kwanza Max wa nini?
Umemaliza?
Sijamaliza bado, kurasa ndo na ufungua.
Hivi wewe, yani kwa akili yako kabisa inakutuma unaweza kuwa na mimi? Halafu achana na hizo mambo za kusema sijui oh yule kidudu mtu Max hakupendi, sijui hamuendani. Samahani babu, usiniingilie kabisa maisha yangu.
Nani?
Niache.
Nimetoka zangu India, nakuja Tanzania kupata mchumba kama huyu, leo ananizingua jamani. Saya, mimi bado nakupenda. Kwa hivyo hivyo naimba kama nyimbo ya taifa. Mimi nakupenda Saya.
Bro. Mbona tembea na mademu za watu?
Sio mademu za watu, sema mademu zetu. Uona demu?
Usiniambie kama hivyo. Imitaa sio yako peke yako, sawa?
Usiniambie kama hivyo. Nitakuchinjia sasa hivi.
Wewe, afu unapoongea na mimi kuwa na mipaka, sawa? Usinisogelee kama hivyo, nitakuchumchumu wewe ujue. Afu mwenyewe mzuri tu ujue.
Unasema nini wewe kinega?
Kwa tunakuoa wewe. Nini una lingine la kuniambia?
Afu yako tu nzuri tu. Afu mchumba tu.
Unanishika, unashika udevu.
Sasa mdogo wangu nawe nini sasa? Nini shida?
Sio mjamaa huyu
Wewe mimi usiniite
Oh, ya tulia basi, jishikilie hii.
anachukulia poa huyu hapa anatembea na mademu za watu afu mimi na
Wewe nilikwambiaje kuhusu mademu? Nilikwambiaje kuhusu mademu?
Lakini brother mimi hata kama mtoto nina moyo, kwani mtoto hapendi au?
Wewe huyu anazingua mwanangu. Nimemwambia mchenchie sasa hivi.
Oh, afu sikiliza na wewe sawa? Usinifanyie kama hivyo. Toka huko na nenda huko na wewe vipi babu wewe nini nini?
Naomba nivute sigara hata kidogo.
Uvute nini? Jichenge.
Sawa, watu na makazi yao.
Kwa hiyo na wewe
Hamna kitu kaka.
hamna kitu nini? Hamna kitu. Si nikwambia kuhusu mademu acha.
Maisha ya mtaa yamenifundisha kwa maumivu, sio kila anayekupenda atabaki. Oh, majuto.
Usisikize maneno ya watu.
Kama ana ukweli ndani yake, kwa nini siyasikilize?
Lakini kuna mtu anakujali japokuwa umuone.
Unaweza kuniambia ni nani huyo mtu?
Usiwe na haraka, utamjua tu.
Sister Dorcas. Mimi hapa nimekuja. Kuna kitu kimenitatiza. Nimekuja uje nipe hata angalau hata ushauri. Maana kuna vitu kwenye akili yangu nahisi haviko sawa kabisa. Kama unavyoona life langu naolipitia ni gumu sana. Na nimepitia biashara ndogo ndogo nyingi sana hapa, nahisi unajua. Lakini hakuna chochote kile ambacho nilichoambulia. Nahisi mwenyewe unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja hapa angalau tu nipe ushauri kwamba nini nifanye, kwa sababu natamani sana mimi niwe na maisha mazuri kama vijana wenzangu hapa mtaani, na ndio maana nimekufuata wewe.
Nikwambie kitu mdogo wangu. Usifikiri pesa zinakuja kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Maisha yanahitaji akili ndefu sana. Na katika maisha watu wanapambana haswa. Sawa. Na kingine, hao vijana wenzio unaowaona wamepitia changamoto sana. Kwa hiyo nachotaka kukushauri wewe, usikate tamaa, endelea kupambana ndugu yangu.
Bye sawa dada, mimi nimekuelewa. Kama ni tu kupambana, mimi nitazidi kupambana, maana natamani sana mimi life langu libadilike, nifanane angalau tu na vijana wenzangu hapa mtaani. Maana najua ukiwa na pesa kila mtu atakupenda, ndugu zako, marafiki, kila mtu atakupenda. Na nashukuru sana kwa ushauri wako.
Maisha yanahitaji uvumilivu.
Sawa. Nimesikia kuwa una mahusiano na Shagongo. Je, kuna ukweli hapo ndani yake?
Hakuna ukweli ndani yake. Maana ukiangalia yule Shagongo yupo kama chizi, hajielewi, Anavaa mawigi, sijui anavuta bangi. Kiukweli mimi siendani naye kabisa. Yaani kiufupi hata moyoni mwangu hayupo na sijawahi kumfikiria kabisa.
Sawa. Ila kitu ambacho kinanichanganya kwamba sio mtu mmoja ambaye anazungumzia hicho kitu. Ni watu wengi sana ambao nikikutana nao wanasema una mahusiano na Shagongo. Sasa ninapokufuata alafu ukakataa, maana yake unanidanganya, si ndio maana yake?